Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Kahama, kijiji cha Butibu ambako ndiko nyumbani kwa Elias Kwandikwa. Huku ni nyumbani kwao kabisa ambako ndiko jimbo la Ushetu na halmashauri ya Ushetu wilaya ya Kahama. Elias Kwandikwa amefariki dunia huko jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akipata matibabu, lakini baada ya hapo tumejulishwa taarifa kuhusiana na safari yake mpaka kuzikwa kwake, ambapo tarehe 6 ataagwa pale Karimjee jijini Dar es Salaam na baadaye atasafirishwa kuelekea Kibaha. Siku ya tarehe 7 atasafirishwa kutoka Dar es Salaam kuja mkoani Shinyanga mpaka Kahama ambapo atapokelewa na baadaye ataagwa siku ya Jumapili mjini Kahama ambapo na ibada itafanyika hapo kwa ajili ya kumuaga. Baada ya hapo atasafirishwa kuja kijijini Butibu ambako pia ndiko nyumbani kwao na atahifadhiwa hapa. Zoezi la kumwaga litafanyikia hapa. Ripoti hii ya Ayo TV imefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanafamilia na kuweza kufahamu namna ambavyo alivyokuwa akihudumu kwa nafasi ya ubunge, waziri na muda ambao alikuwa akiutumia kwa ajili ya familia. Tuko na Joackim Simbila ambaye yeye ni mwanafamilia na atatujulisha ratiba na namna ambavyo alikuwa akishiriki shughuli zake anaporudi jimboni.
Kwanza nakumbuka tukio la mwisho ambalo tumeshiriki naye kama kiongozi kwenye jimbo letu. Ni wakati wa mbio za Mwenge. Alikuja kushiriki mbio za Mwenge wakati Mwenge unaingia kwenye wilaya yetu. Tulipokea naye Mwenge kule kati ya mpaka wa Shinyanga na wilaya ya Kahama kule Isaka, na tukaukimbiza Mwenge kutwa nzima. Lakini nachokumbuka alikuwa akilalamika anajisikia mafua na kichwa kuuma. Na kesho yake baada ya mkesha alisema hali inaendelea vizuri. Kwa hiyo baada ya kukabidhi Mwenge kwenye mkoa wa Tabora ndipo alipoondoka kuendelea na safari yake kwenda kwenye majukumu yake mengine. Kwa kweli ndio ilikuwa eneo letu la mwisho la kukutana naye na kushiriki naye kwenye shughuli mbalimbali. Na pengine labda maradhi yalianzia hapo baada ya siku hiyo, na alipokwenda kule sasa pengine hayo maradhi ndio yakawa yameweza kukomaa mpaka kufikia umauti wake.
Alikuwa ni mtu wa namna gani, na pengine kwa upande wa familia alikuwa anawezaje kucheza hizo karata mbili kwa upande wa wananchi pamoja na familia?
Mara nyingi familia zingine ambapo ikitokea mtoto wao amekuwa kiongozi wa kuhudumia watu, pengine wazazi wanaweza wakawa wana ile hali ya kuona wivu kwamba kwa nini aende akasaidie watu. Lakini kwanza ni wapongeze sana wazazi wa Mheshimiwa Kwandikwa. Walikuwa ni wazazi wenye upendo. Wakati mwingine hata tulikuwa tukija naye hapa, unaweza kukuta kwamba nyumbani hakuna hata chakula, lakini akaja mtu akaomba chakula, yeye akatoa hela mfukoni kumpa yule mtu aende akapate chakula. Kwa unaona ni upendo jinsi gani aliokuwa nao, na familia walikuwa wameridhika kabisa, kwa sababu walikuwa wanasema wazazi kwamba wao walipomzaa mtoto wao walimzaa sawa ni mtoto wao, lakini pia walimzaa kwa ajili ya kutumikia wananchi wengine. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa ni mtu wa upendo wa aina ya ajabu.
Alivyokuwa akija huku hasa hapa kijijini Butibu, alikuwa anapendelea kufanya nini hasa?
Alikuwa na tabia ambayo ni aina ya pekee, ni tabia ya upendo. Alikuwa hawezi akaenda akamaliza mwezi mzima bila kurudi jimboni. Ilikuwa haiwezekani. Na alikuwa akirudi jimboni, cha kwanza lazima afanye ziara kwenye kata na vijiji na vitongoji ambavyo yeye anakuwa amevipangia kwamba awamu hii atakwenda sehemu fulani. Lakini bado alikuwa anakuja hapa kijijini kwake. Anaishi hapa, analala hapa, na alikuwa akija hapa unaweza ukasema ni kama sherehe. Kwa sababu watu tu walikuwa wakigundua tu kwamba mheshimiwa leo yupo, wananchi tu wale majirani zake wanakuja hapa, wanabadilishana naye mawazo, wanapeana changamoto, wanapeana mikakati mingi sana. Kwa kweli ilikuwa inapendeza sana uwepo wake anapokuja hapa jimboni na hasa hapa kijijini.
Kama familia mmejiandaaje na taratibu zikoje za kuweza kumhifadhi ndugu yetu?
Kama familia, baada ya tukio hili, na pale mwanzo nimesema kwamba tumelipokea kwa majonzi, ingawa hatuna namna na hatuwezi kukaa tukabweteka. Cha kwanza tumeshirikishana na wenzetu wa upande wa pili kwa maana ya serikali. Kwa hiyo iko kamati ambayo inayoshughulikia shughuli zote za maandalizi ya kuhakikisha kwamba mpendwa wetu anahifadhiwa katika nyumba yake ya milele kwa salama na amani. Na niseme tu kwamba kwa sasa ratiba wameshatupatia ratiba wenzetu ambao tumeshirikishana vizuri. Kwa maana kwamba mwili utafika wilaya ya Kahama tarehe 7 ya mwezi wa 8 jioni, baada ya kutokea huko ambako mwili wa marehemu uliko kwa maana ya Dar es Salaam. Na ukishafika hapa maana yake utalala Kahama mjini.
Kesho yake asubuhi saa 3 mwili utapelekwa kanisa kuu la jimbo Katoliki pale Kahama mjini. Pale kutafanyika misa ya kumwombea marehemu, lakini pia ndipo wananchi wa Kahama mjini na maeneo mengine jirani ambao hawatapata nafasi ya kuweza kufika hapa kijijini Butibu watapata fursa pia ya kuweza kuaga pale. Kwa hiyo siku nzima hiyo ya tarehe 8 itakuwa katika sura hiyo. Lakini baada ya hapo sasa tarehe 9 ndipo misa ya kumwombea marehemu tena hapa nyumbani kwake kijijini Butibu itafanyika hapa, na mazishi ndio yatafanyikia hapa. Lakini kabla ya mazishi, kwa utaratibu wetu kama kawaida, wananchi watapewa fursa pia, watu wa jimbo la Ushetu na wananchi wale ambao hawakupata fursa ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho watatoa heshima zao za mwisho hapa. Na baada ya hapo basi tutamstiri mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele.
Ukifika Kahama mjini mpaka kufika hapa umbali ukoje, na pengine mnatoa labda mnawapa mazingira gani kwa wageni ambao watatoka mikoa ya mbali, wengine watatoka serikalini kuja kufika katika eneo hili kwa ajili ya kumhifadhi?
Kwanza niseme kwa wale wageni wote ambao wanakuja kwa ajili ya jambo hili la kumsindikiza mpendwa wetu Mheshimiwa Kwandikwa, tunawakaribisha sana sana sana, kwa sababu kwanza pia pamoja na kumsindikiza mpendwa wao na wao, lakini pia wanakuja kutufariji. Kwa hiyo sisi kwetu tunasikia faraja kutoka kwao na tunawakaribisha. Kwa hiyo unatoka Kahama mjini ukifuata barabara inayokwenda Uloa. Na kwa umbali tunakadiria ni kama kilomita 44 45 hivi kutokea Kahama mjini kuweza kufika hivi. Au inaweza kufika mpaka kwenye 46 hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wageni wetu wanaotoka mbali kwa ajili ya kuja kutufariji.